Sasa ni jambo la baby shower surprise. Eh. Jamani, mimi kuna vitu nilikuwa sijawahi kuviwaza kama vinaweza vikatokea kwenye maisha yangu, alafu kwangu mimi ndio vikubwa sana, yaani ile kwamba genuine kabisa mwanaume amekufikiria akatengeneza jambo ambalo linalenga kukupa furaha, kuweka furaha, kuweka tabasamu kwenye maisha yako mm? Yaani katika nyakati ambazo mnaishi hilo kwangu lilikuwa ni kubwa sana. Yaani sijawahi kufanya baby shower, sijawahi kufanyiwa baby shower. Mimi mwenyewe sijawahi kuinitiate wala sijawahi kuwa na marafiki ndugu ambao wamenifanyia kitu kama hicho, lakini kitendo cha kwamba hii imefanywa na mume wangu, yeye ndio ameinitiate, akawatafuta ndugu na marafiki zetu, akatengeneza grupu, akawaomba sasa wamsaidie kulifanikisha ya aisee, ilikuwa ni kitu kikubwa sana, yaani ni kitu kikubwa katika kumbukumbu zangu nzuri, ni kitu kikubwa mno mno. Ndio maana nimeifurahia sana, nimeshare moments hizo, pictures ambazo zinanipa hiyo kumbukumbu nzuri. Ya, yani ni kitu ambacho nakosa hata maneno ya kusema. Mume wangu ameniandalia baby shower. Akawaza yani akachukua muda wake akafikiria afanye kitu gani katika hii season ya ujauzito ambayo itanipa furaha. Akawaza hiyo baby shower. I say. Akawatafuta ndugu akaongea nao, akawaambia ni surprise, yeye Joyce hajui, na marafiki zetu, na kweli wakaiweka, yani ikawa kweli surprise, kwa maana ya kwamba sikugundua, sikuhisi. Ni kitu kikubwa kwa kweli. Yaani niseme tu namshukuru mume wangu. Nimeshaongea sana kwenye caption za picha ambazo nilikuwa naziposti, lakini bado moyo wangu umejawa na furaha kubwa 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 mno kwa ajili ya kuonyesha, yani bado najisikia kuonyesha hisia zangu, yani zilivyofurahi, nilivyofurahia hilo tendo ambalo mume wangu amelifanya kwangu, na pamoja na ndugu walioshirikiana, waliokubali kushirikiana naye na marafiki zetu ambao walikubali, waliojumuika naye kuandaa. Ni kitu ambacho nasikia kilikuwa kimechukua kama mwezi na si miezi miwili, si mwezi na amekuja kuniambia yani ni ameanzisha muda, kwa hiyo ni zaidi ya mwezi. Walikuwa wenyewe wako kwenye grupu wanapanga mipango ya kunifanyia hicho. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwangu mimi, yani nilivyokipokea ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri sana, kina cover vitu ambavyo mi navithamini. Mi nathamini sana furaha ya ndani, furaha ya ndani sijui niiteje. Najua kuna vitu vya nje vinavyoonekana ambavyo unaweza ukasema nikipata kitu fulani kitanipa furaha, lakini unaweza ukakipata ukashangaa, ya unataka tena kitu kingine ambacho kitakupa furaha. Kuna kitu kingine kitakupa furaha, yaani unakuwa huishi, humalizi, yaani humalizi hiyo gap, yani hilo hitaji la kupata furaha kutoka kwenye vitu fulani fulani haiishi. So mimi ni mtu ambaye nataka hiyo kiu ya furaha, hiyo kiu ya furaha hiyo nizibe, yani niikate, yani nisiwe na uhitaji sana wa vitu fulani fulani ndio niwe na furaha, yani mimi niwe tu na furaha tayari. Kwa hiyo kwa tendo hili of course na furaha na mume wangu naniona, Sina stress. Yaani shimo limezibwa, limejaa, yani lina furaha. Kwa hiyo kwa hiki alichokifanya ameongeza tu ile furaha ambayo amekuwa ananipa. Na nilisema neno hilo kwenye neno langu la shukurani, nikasema wanawake ni watu wa kuzidisha. Ni watu wa kuzidisha. Unachompa ndio atakachokurudishia. Hata wale ambao hapa mnajifanya oh, usijibu watu si kwa nimesema kwa kuwafanya na wapo wanachonipa, naweza nikazidi, nazidisha, sio naweza. Yaani mwanamke anakuzidishia unachompa. Ukimpa jambo jema, jambo zuri, anakuzidishia zuri. Ukimpa baya, anazidisha baya. Yaani huyo ndio mwanamke. Kwa hiyo anaweza akawa anaonyesha kwa nje au haonyeshi, anafanya under carpet huko, lakini make sure, yani hawezi kukupa tofauti na unachompa. Hawezi. Mwanamke hajawahi kuumbwa hivyo, anakupatia unachompa. Kwa hiyo mi nachoshukuru ni kwamba nimepata mume ambaye ananifanya niweze ku multiply vitu vizuri, niweze kuzidisha vitu vizuri, nizidishe upendo, nizidishe ile pati ya mke kuwa msaidizi. Maana mimi sijajiumba kuwa msaidizi, Mungu ndio alisema mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo ananiwezesha, naweza kusema ananiwezesha mimi kuwa the real woman, yani yule mwanamke ambaye Mungu alimkusudia, yule mwanamke ambaye ni msaada na sio mzigo, sio goalkeeper, sio eh? Maana wengine wakasema oh, hey, surprise yenyewe utakuwa umejifanyia. Hey, jamani, utakuwa nimejifanyia, yani unajifanyiaje anyway? So sijui mwingine akasema utakuwa umetumia hela zako, yani kwamba mume wangu hana hela au So hela zangu si za mume wangu au inakuwaje? Yani kama mimi ni msaidizi, kama akinioa mimi, yani how come hela zinaweza zikawa zina thamani zaidi kuliko mimi? Sijui kama utaelewa, kwa sababu mna akili ndogo. Hata mnaoongea hivyo nafikiri mna akili ndogo sana. Ni vipi hela zangu ziwe ni zina uthamani mkubwa kuliko mimi, wakati mimi kwa mfano nikiondoka, yani nini kinabaki sasa eh? Yani hela, mtu yoyote ambaye anathamini hela kuliko yeye, unaweza ukapoteza hata afya yako kwa sababu ya kitu, vitu ambavyo utakapokufa hivyo vitu havina thamani anyway. Lakini pointi yangu ni kwamba mimi ndio wa thamani. Kwa hiyo kama amenioa mimi, inakuwaje vitu vyangu vingine vyote visiwe sehemu yake? Lakini lingine ambalo nataka kulidogosha au kulifanya kama, na nafikiri wanaume ambao wako kwenye standard za maisha ya kawaida, tunaweza tukawa ndio hatuna maisha ya ubilionea na nini, lakini tuna maisha yetu very standard, na wanaume wana mchango mkubwa sana. Mfano mkubwa ni mume wangu ambaye kwenye project ambayo tunafanya sisi, we are doing family business. Sisi tunafanya biashara ya family, yani that is our muundo wa biashara, tunafanya family business. Kwa hiyo mume wangu alivyokuja tulikubaliana kabisa tunafanya biashara pamoja, na amekuja amekuta na project ya wadada ina wadada wa 100,000, nao yeye ndio amefanya tuna wadada 1 milioni mshahara. So na kampuni inalipwa as much as mishahara ya dada inavyokuwa ndivyo ambavyo na sisi income yetu inakuwa. Yaani dada hawezi kulipwa 1 milioni alafu sisi tuendelee kubaki tunalipwa 100,000 kwa ajili ya nani ya kupata dada. Sasa kama huyu mtu alikuja akuta Wadada Center iko kwenye moja na sasa hivi imefika 11, how kama unasema huyu mtu hana mchango au hana hela au hana nini? Eti mimi najinunulia vitu. Najinunuliaje vitu? Mtu tuko naye 5 years now na ameweza kuleta mifumo ambayo imeongeza kipato, mifumo ambayo imeongeza thamani kwenye project yetu tunayoifanya, na dunia ni shahidi. By then anakuja hapa tulikuwa tu tunadili na hawa wadada na hakuna mfumo wa kiivo, yani hivyo, lakini kupitia yeye nao tuna mifumo mizuri, tuna Level zinazoeleweka, traditional, smart, professional, na tumefika hatua ya kuajiri dada analipwa milioni 1 kwenye kazi za ndani. That is, hey, hiyo ni yani, hiyo sijui nisemeje, yani ni it's a huge transformation. Sasa sema, lakini watu wenye akili ndogo, maskini wa akili, maskini wa fikra, watu ambao hatujui kama pesa ni akili. Mimi sitafuti mwanaume mwenye pesa, natafuta mwanaume mwenye akili ili tuweze kushirikiana, na natafuta mwanaume ambaye anaweza kuniweka kwenye position ya mimi kuwa mwanamke. Mwanamke, ili niweze kuwa mwanamke lazima nipokee vitu ambavyo ni positive kutoka kwake, kwa sababu nikipokea negative kutoka kwake nitavizidisha vitu ambavyo ni negative. Kwao mwingine atasema, "Hey, zamani ulikuwa unapiga kelele, ulikuwa nini?" Kwa sababu nilikuwa napata negative. Haina muujiza, haina nini. Ukipata negative utatoa negative, unazidisha negative. Ukipata positive unazidisha positive. Kwa hiyo natafuta mwanaume ambaye ana akili, kwa sababu akili ndio pesa, wisdom ndio pesa, hekima ni. Suleiman aliomba hekima, hakuomba hela, na Mungu alimpa hekima, hekima ambazo zilikuja kumtajirisha. Kwa hiyo mume wangu ni mmoja ya wanaume ambao ni very genius, ana akili kubwa sana. He is very smart, more than smart, ambacho hicho ndio kimetufikisha tulipo. Yeah. Kwa hiyo hii ni kwa pia nafikiri kwa upande wa wanawake ambao wasichana, ukifuatilia sana historia hata wazazi wangu, mama yangu wa kwanza na mwanaume mwenye hela, no, alianza kawaida, na kuna watu wengi ambao wameanza kawaida, yani mnaweza kushirikiana. Mimi hiyo ndo naamini kwenye mahusiano ya hivyo, siamini kwenye mahusiano ya mtu ambaye tayari ameshafika kwenye level fulani. Mimi naamini kwenye mahusiano ambayo sisi wote ni watu wazima, tuna akili, tunaweza kujumlisha akili zetu, kila mtu akiplay part yake, wote tunakwenda. Kwa hiyo kusema eti nilijifanyia, no, kwanza hii haikufanywa hata na hela zetu, kwa sababu mume wangu yeye aliitisha ndugu zetu na marafiki zetu, kwa hiyo walichanga ya, na siwezi kusema hicho kitu tena hapa kwenye mtandao alafu kiwe eti ni cha uongo. Waliochanga wako hapa wananisikiliza, watakuwa wanaona. Kwa hiyo tuacheni vitu vya uongo, kusemea watu vitu vibaya. Hivi unajisikiaje vizuri? Yaani unajisikia vizuri kumwongelea mtu kitu usichokijua? Umejifanyia mwenyewe, hiyo surprise sio ya kweli. Kwanza mmekopi. Haya, wengine wanasema tumekopi surprise. Kwa hiyo yani tunakopije kitu kiliandaliwa zaidi ya mwezi? Kwa hiyo how come tukakopi? Au kwa sababu ilitokea coincidence, siku yangu ya surprise ndio siku ambayo mtu mwingine naye jambo lake limefanyaje, sijui tunasema limemachua. It's a coincidence, lakini huwezi kusema kwamba eti tumepanga au tunashindana. Mtu mwingine ananiambia, "Ah, wewe usiposti, usiposti kwa sababu sasa hivi yani fulani ndio anaye trend, fulani ndio anayeposti, yani mwache kwanza mambo yake." Hiyo ndio nini? What is that? Eh? Anyway, nishaongea kwenye hiyo video iliyopita kwamba furaha ya mtu mwingine haiondoi furaha yako. Lakini pia uongo uongo, vitu vya kuongelea ongelea watu sio wajua. Mimi nikikukuta tu na kulima bloku na delete comment, upumbavu wako, uchafu wako, na nakulima bloku, uende huko kakae huko kwenye wajinga wajinga wenzako wanaotaka mambo haya ya kushindana, au kubishana au kuongea tu uongo uongo, negativity, ili mradi mtu ajisikie vibaya. No, mimi siko kwenye huo ulimwengu wala hiyo dunia. So guys, ndo hivyo. Shemeji yenu yuko juu, yuko very very, yani ni bonge la mwanaume, yani ni bonge la mume, yani sijui hata nisemeje, bonge la mume. Kama mume nilisema, kama mume nimepata wangu sasa. Ehe, usije hapo na quality zako za kuwapima watu kwa vigezo vya kipumbavu pumbavu vya kijinga. Maana ndio vya material kwamba lazima awe na kitu fulani, lazima awe na fulani, lazima afanye kitu fulani. No, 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 no. Mimi napima kwa moral standard. Moral standard ni maadili.
Maadili ya mtu ambaye anajiheshimu, anaheshimu watu, anapenda watu, anajipenda, anapenda watu, yaani vitu vinavyoanzia rohoni ndio vipimo vyangu. Kwa hiyo mimi kwa vipimo vyangu mume nimepata. Namshukuru Mungu sana, nampenda sana mume wangu, nawashukuruni sana, narudia tena wote ambao mliitika wito wa kushirikiana na mume wangu katika idea yake ya kunipa furaha, kuweka furaha katika maisha yangu, kuweka kumbukumbu ya furaha katika kipindi hiki cha ujauzito, kunifanyia hiyo baby shower ya nguvu kabisa. Nawapenda, nawashukuru mno, sina namna, yani siwezi hata sijui nisemeje, but thank you so much. Bado yani nimeweka kitu ambacho hakiwezi kufutika, that is forever, yani hicho hakitafutika, hakitafutika. Ni kitu kizuri, kitu kilichonipa furaha, kilichonipa hata sijui nisemeje. Kwa hiyo asanteni sana. Nafikiri kwenye swala la baby shower nitakuwa nimelifungia hapo. Yeah, nitakuwa nimelifunga hivyo. So yeah, nafikiri mtu ambaye ni very smart, aha, ambaye anasema wanawake sijui wajeuri. Hakuna mwanamke mjeuri. Ukimpatia tu ukampa vitu ambavyo ni positive, anarudisha vitu positive. Hiyo ndo nataka nifunge nayo, kwa sababu ninaona wanaume wanapata shida sana kuwaelewa wanawake sio wanataka nini, but nafikiri mwanamke anachotaka ni upendo tu. Ukimpenda anakurudishia upendo maradufu, ila ukimvuruga atakuvuruga zaidi. Asanteni.